Kwa hivyo karatasi ile nilikwambia ina masaa 2.5. Si nilikwambia hivyo? Saa 2.5. Kwa hivyo unapaswa kusoma maagizo na pia kila sehemu pale, si kuna sehemu ya ufahamu, ufupisho, matumizi ya lugha na isimu jamii. Ukiangalia sehemu ya matumizi ya lugha, si nilikwambia wakati wote ukipewa ile karatasi unaanza na nini? Na matumizi ya lugha. Nilikwambia hivyo. Ukianza unaanza na sehemu ya matumizi ya lugha, na hapo unapaswa kufanya saa moja tu, au ikiwezekana fanya dakika 50. Sehemu hiyo anza nayo ukipata ile karatasi. Kisha ufahamu na ufupisho ni dakika ngapi? 30 na 30. Alafu isimu jamii 20. Kwa hivyo ndio maana nilikuwa nakwambia ndio uwe na muda zaidi. Hakikisha kuwa unafanya sehemu ya matumizi ya lugha dakika 45. Kisha ufahamu dakika 30. Ina maana kuwa usome ufahamu dakika hizo 30 na ujibu maswali yote. Na maswali hayo ni alama 15. Pia ufupisho dakika 30. Ndio sasa isimu jamii iwe dakika ngapi? 20. Kuna wale wanafunzi wanafanya matumizi, mimi nimesema matumizi ya lugha. Hapo ndio kuna alama nyingi, 40. Ukianza hapo unaweza, kuna wanafunzi wanasema moja kwa moja anza kwanza isimu jamii kwa sababu ni rahisi, wanasema kwao. Ndio sasa waende wapi? Ufahamu na ufupisho. Ukisoma ufahamu mambo yatajaa hapa kwenye akili. Yatajaa sana. Hivi kwamba utaweza kufanya nini? Kukumbuka yale mambo ya matumizi ya lugha. Ndio maana nakwambia uanze na sehemu hiyo. Tuanze sehemu ya ufahamu. Ufahamu nakwambia kila wakati usome maswali kabla ya kusoma ufahamu, usome maswali. Ukisoma maswali unajua ni nini kinaendelea, si ndio? Ufahamu unahusu nini? Kwa hivyo tumesema nini? Ukipata karatasi yako, tumesema unaenda matumizi ya, na tumesema isizidi dakika ngapi? Saa moja, si ndio? Na tumesema ikiwezekana ufanye dakika ngapi? 45. Tukasema sehemu uende kwanza ukamilishe isimu jamii dakika 20 na urudi wapi? Ufahamu dakika 30 na ufupisho dakika 30. Ufahamu nikasema kwanza unasoma maswali ndio ujue ufahamu unahusu nini. Kisha wakati unasoma maswali pigia neno ambalo ni muhimu katika kila swali. Katika kila swali kuna neno muhimu, na wakati mwingi ukiuliza swali, neno hilo lile limetumika kwenye ufahamu ni kisawe cha neno hilo, ni neno ambalo lenye maana sawa na hilo. Hata unaweza kupata moja kwa moja majibu kwenye ufahamu hivyo. Kwa hivyo na wakati sasa urudi usome. Si umesoma mara, huwa nakwambia usome mara mbili, lakini usikii. Ukisoma mara ya kwanza, wakati unarudia kusoma mara ya pili unapaswa kuwa unavukisha nini? Majibu. Na utumie maneno ya mtahini. Yaani yale maneno yametumiwa kwenye ufahamu ndio utatumia. Unasikia? Usiende kando uanze kuelezea kwa maneno yako, hapana. Majibu yote ya kwenye ufahamu tumia hayo maneno. Tuingie ufupisho. Hapa ndipo uliniambia hujui ufupisho, muktasari wa ufupisho. Ukianza kusoma, soma maswali kwanza. Unasoma maswali kwa nini? Wakati mwingine mwaka juzi mtihani wa KCSE mwanafunzi hakuhitajika kusoma muktasari wote wa ufupisho. Alikuwa tu anahitajika kusoma aya za kwanza tatu. Maswali yote yalikuwa pale. Na ukichukua karatasi wewe unaanza mara moja kusoma. Unasoma yani unaharibu wakati. Wakati mwingi utaona umeambiwa fupisha aya za kwanza tatu au aya za kwanza mbili kwa maneno 100. Alafu unaambiwa katika aya ya tatu umeambiwa faida za miti. Zieleze. Sasa unahitaji kusoma muhtasari wote wa ufupisho? Hapana. Kwa hivyo ndio maana unasoma pia maswali hapa. Na ukisoma maswali unarudi. Tukirudi kesho